Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi rais, nimeshukuru sana kufika hapa City Eldoret kusindikisha wewe nyumbani. Unakuanga mtu city ya Nairobi, sasa uko na city nyumbani, wewe uko mbele kama mfuko ya shati. Lakini rais ameniwacha kwa mataa. Sasa mimi nikitoka city ya Nairobi, mimi naenda Gishagi, lakini nasema ni sawa tu, hata mimi nitakuja kupata city siku moja. Sisi tunatakia nyinyi kila laheri na tunasema pongezi, pongezi kwa hii city ya Eldoret. Na vile rais amesema, wacha tujenge hii city yetu, si ndio? Hata mimi nimeenda hasara kidogo, nilikuwa natafuta ploti hapa, na unajua nilikuwa najua itakuwa city, nikazubaa. Sasa bei ya ploti hapa hata mimi siwezani naye, lakini nitajua vile nitapanga. Kwa hivyo mimi nasema asante watu ya Eldoret, na sisi sasa hata hatuende nyumbani, tukaekae. Kwani unaweza toka city uende Gishagi just like that? So mimi nitapita pita area, nataka nipita pita area jioni. Mtapanga vile nitakaa hapa, nitakaa namna gani? Eh? Ati muziki peke yake? Na hii baridi muziki itamaliza peke yake? Muko na mpango ingine? Lakini mimi sitaki hiyo maneno. Mimi najua mimi ni bwana ya pasta, msiniletee shida, kwa sababu mimi sasa niko na kazi mingi ya kusaidia rais. Kukiwa na shida kwa boma yangu nitakwama. Watu ya Eldoret, ninapenda nyinyi sana, na mimi nashukuru vile mnanipenda. Mimi rais, hawa Wakale wa kawaida wananipenda sana, na mimi najua mnanipenda. Si mimi nilisimama na huyu rais siku watu wengine walikuwa na regarega? Mliona mimi hamkuniona? Mliniona hamkuniona? Kwa hivyo nyinyi mkiona mtu mwingine anaingilia, mimi mnamwambia wewe ukwende, mtamwambia ile mtu mlijua, mliona akisimama na rais wakati ya shida ni Riggy G. Kweli, kweli ama uongo? Mtasimama na huyu rais wetu, niendelee kumsaidia, tuendelee kuunganisha Kenya, tuendelee kuleta maendeleo. Asanteni sana, kongoi, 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 asante sana.
Ongelesha vizuri, naweza kukupanga na city pia ya kule Nyeri, si ndio? Si huyu mjamaa nimpange na city pia? Very good. Sasa niko hapa na viongozi wengine, niko hapa na mheshimiwa mkarabati Bwana Sudi. Apunge mkono, sema hivi, sema hivi. Lanbarak yo. Haya, niko hapa na Bwana Bitok ambaye ni PS wangu wa mambo ya Citizen Services. Hakikishia ya kwamba hii Eldoret tutaijenga, tutaifanyia kazi mpaka ionekane kweli ni sura ya city. Hapa katika stadium yetu ya Kipchoge, mnanielewa? Leo ningeenda kuianzisha rasmi, lakini nimesema contractor aendelee, mimi nitarudi kufanya hiyo kazi. Tumeweka shilingi bilioni 3.5 ya kujenga Kipchoge Stadium hapa, kwa sababu hakuna mahali ambapo wakimbiaji wa Kenya, wanariadha wa Kenya wamepatia heshima nchi yetu kuliko wale wanatoka hapa Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Hapa ndio City of Champions. Watu kutoka Baringo, watu kutoka Elgeyo Marakwet, watu kutoka Trans Nzoia, watu kutoka Nandi, watu kutoka Uasin Gishu na sehemu nyingi wamechangia katika kutengeneza city yetu ya Eldoret iwe ni City of Champions. Ni kweli ama si kweli? Niwaambie vile vile, nimetangaza pale, hapa tuko na Railway City. Hii Railway City tunajenga nyumba 5,000 yenu nyinyi kuishi hapo, mahali ambapo itakuwa katikati ya mji wa Nairobi, ya Eldoret, lakini nyinyi mtaishi hapo. Nyinyi mtajipanga kuishi hapa town, ama nyinyi wale wa kuondoka saa 10 ati mnaenda sijui mashambani, eh? Hiyo tabia ya kwenda mashambani saa 10 muwache. Mulishawacha? Mumewacha? Sasa hii city inataka wenyeji. Wenyeji si ni nyinyi?
Muko ama hamuko? Mutakalia hii city? Mutaishi hapa ndani ya city? Mutachunga city ya Eldoret? Mimi nataka niwaambie vile vile, hapo pale Rivatex tumechukua ekari 200. Sasa tunajenga special economic zone, mahali ambapo tutatengeneza bidhaa ambazo zitauzwa for export. Mambo ya textile itafanyika pale, mambo ya export itafanyika pale. Mimi nataka niwaeleze watu wa Eldoret, as we build Kenya, we are also going to build this great city of Eldoret and build this region as well. Mimi naelewa ya kwamba mnataka dual carriage, barabara kutoka kule airport, mnataka dual carriage mpaka ipite kule Eldoret University ikielekea Iten. Ni kweli ama si kweli? Kwani mnaona mimi sina mpango? Eh? Ngogera ogerusa kurget man. So tuko pamoja, my friends. Vile vile mimi naelewa hii city bado inahitaji planning mzuri, na nimekubaliana na County Assembly hapa na County Government ya Uasin Gishu ya kwamba tutaweka mpango kamili ya kuhakikisha kwamba hii city yetu inakaa chonjo na inachangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawashukuru jameni. Ile kitu moja tu mimi nawaomba, sawa sawa, ile kitu moja mimi nawaomba, mimi nawaomba tuchunge hii city, sawa sawa. Hii city isifanyiwe fujo, isiletewe vita, mali isichomeke katika hii town. Watu wa Eldoret, mnanipatia hakikisho kwamba hakuna mtu atachoma hii town yetu? Hebu nione wana wanasema ati mnanipatia hakikisho. Mimi nataka niwaambie, the spirit of destruction, the spirit of violence, we do not want that spirit in the Republic of Kenya. We are a democracy. We sort out our issues in a democratic, peaceful and stable manner. We do not want violence in our politics. We do not want violence in our discourse. We want peace. We want to live together because we are a democratic nation and we sort out our issues using the power of the ballot. Ni kweli ama si kweli jameni? Hii Eldoret nilisikia ati kulikuwa na fujo hapa. Ati kuna watu wanataka kuchoma hii Eldoret. Hawa watu wa kuchoma hii city washindwe kabisa. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Mnataka hii town ichomeke? So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, we want to hold the city together. We want to hold the country together. Mimi nimesema juzi, nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote pamoja. Nimetengeneza serikali ambayo italeta sura ya Kenya pamoja, pande zote za Kenya pamoja. And I have said it comes a time in a nation when the interest of the nation supersedes the interest of political sides or the interests of individuals or the interests of leaders. And that is such a moment that today the interest of Kenya is greater than the interest of any political side. And that is why, united, together, as a people of Kenya, we want to journey into the future so that we can focus on the transformation of Kenya, on the prosperity of our nation, and on the unity of the people of Kenya. Watu wa Eldoret, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Tunakubaliana tutembee pamoja, tuunganishe Kenya, tupange maendeleo pamoja. Watu wa Eldoret, mimi leo sio siku ya kuongea. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya celebration. Eh? Leo ni siku ya kucelebrate kwa sababu tumepata city status. Si namna hiyo? Tuko pamoja Eldoret? Haiko shini? Tuko pamoja? Hivyo, mimi niko hapa na viongozi wengi, lakini kwanza